Hata mimi nikiwa Kenya for these 7 months nilikuwa na chance ya kufanya show yangu live on YouTube, Instagram, Facebook, which has a very big audience. Na bado napanga kuifanya. Na pia nilikuwa na chance ya kufanya show zingine pengine tu kuna zile simu tumepata, zile tumeconsider, lakini ndio leo nisimame hapa ni kwa sababu ya heshima niko nayo kwa Cheka Tu, maanake sio mara yangu ya kwanza kuperform huku ama kuperform na Coy, na pia ilibidi nijifikirie sana nitafanya show gani nitafanya ya kwanza, yeah? For after all this time ndio tuamue ni show inamaanisha it has all the quality, all the ingredients. Wewe unaona Milimani City mimi nimeperform hapa mara mingi, lakini sijaifanya comedy hapa, yeah? So unaweza ona organization vile imekuwa inaonyesha iko na ile standard ya urais, ya urais. Hata kulikuwa natania watu wengine walikuwa wanasema natania nikisema Coy ni rais wa wacheshi Tanzania, lakini sasa ukiona mwenyewe utaelewa namaanisha nini. Manake hata mimi mwenyewe tujafanya kama hii Kenya. Tumechekesha sana Kenya, lakini standards za Cheka Tu wameweka juu, na nyi wenyewe mnazaona, sio ati ni kitu nasema tu. So ilinifurahisha venye alinipigia akanipatia details, akasema, "Bro, nataka tufanye hii hii hii." Nikamwambia sawa, tufanye. Manake pia mali tupo kama wacheshi, venye amesema mziki iko na mizizi. Walianza kitambo sana wameestablish, lakini sasa mimi na yeye ndio sasa tunaanza kuweka standards zile, ndio tuwafikie wale wakina Diamond, Alikiba, Nameless. Music is very big, yeah, but comedy is coming to take over, yeah. So anani support, mimi namsupport because tuko na goal moja, na hiyo ni East Africa, kuhakikisha kwamba comedy Africa inapatikana. Ukisema African comedy unafikiria Tanzania, Kenya ama Uganda.
Deogratias.
The greatest. Ndio nilikuwa nasema hapa, hii huyu ameanza, lakini lazima tuimalize. Yeah, lazima tumalize. Hii kitu ameanza lazima sisi tumalize. Maanake ametualika. Sasa ni sisi pia we return the favor and that's how we'll grow, yeah? Na pia tutafute akina Kansiime, akina Salvador, yeah? Twende Uganda, alafu tena tukuje Tanzania. Hivyo ndio venye tuta establish na kustamp hiyo comedy ya East Africa. So mimi kibinafsi lazima tu reply kwa hii message imetumwa.
Mimi la kwangu la mwisho, wasanii wa Bongo wanaenda sana Kenya kuoa, kuwa na wapenzi. Kuna mpango wa Bongo plus I didn't get your comment kwenye Diamond na Tanasha kuachana, so I'd like to get the comment now.
Tanasha dadangu, Diamond ndugu yangu. Hiyo bado singependa kuongelelea manake sijamuongelesha Tanasha na sijamuongelesha Diamond, lakini nikipata kuongelesha hata mimi nitajua, lakini kwa sasa sijui, lakini ile kitu najua na mimi nashinda nikisema, lakini Coy juu mimi ni comedian anachukua kama ucheshi tu. Mimi pia nimekuja kutafuta bibi. Kwa nini uchukue serious? But on a serious note, undugu yetu ya Tanzania na Kenya, it goes beyond entertainment, yeah? It goes beyond entertainment. It's brotherhood. Sisi ni mashemeji, mandugu, hata kifootball kuna mpira tuna organize by the ya Simba na Gor Mahia, yeah? That is in end of November. Itakuwa Kenya. So I think hiyo ndugu ipo, yeah.